Okay, basi ikiwa ni sehemu ya 15 ya DJ Hero, kama kawaida tukiwa tunazidi kusonga mbele pale tulipoishia, ambapo Big Boss alikuwa akizungumza na binti wanamuita Quinong.
下来，为万马堂知道了我的身份，
什么？他知道你的身份了？
他还知道5年前我 让你
Ama alimuuliza binti akamwambia, "Janitambua mimi ni nani?"
过是在演戏骗他。
Ila tu nilimuuliza kama sikutaka kuweza kumdanganya, nilimwambia ukweli kuhusiana na yeye.
不过义父，你放心，
Kwa sasa hivi anafahamu ukweli kuhusu mimi ni nani, kwamba wewe ni mtu mzuri, wewe usio na wasiwasi.
告诉他这件事情和你无关。
Sijamwambia kila kitu, lakini namwambia vitu vichache tu ambavyo vitamfanya yeye aweze kutulia.
谢谢你。
Kama sikutaka binti yangu Mafanglia fahamu juu ya hili, lakini nashukuru kwa sababu umejaribu kulihandle hili swala.
若是我没记错的话，下个月应该是。
Kaambia ni yote ambayo ulipaswa uweze kunilipa baba.
夫人的忌日，
如果没有发生那件事，
Kama madamu kifo chake mama yake pia kilinitia wasiwasi zaidi,
你 叫什
lakini ilikuwa tofauti kwa muda mrefu.
么？人的话，奴婢没用，
Kama kipindi kile ambapo mama yangu aliingia kwenye ufalme huu hapa, na pastor unaweza kulipia, maana mama yangu alikuja kuishi na wewe hapa.
后就让他跟着我。
Basi anaanza kutoa story ambapo alikuwa anakumbuka mamake na Quinong alikujaga zamani kuomba msaada hapa kwenye ufalme huu. Sasa tunapata historia ya Quinong halisi. Hasa katika eneo la ufalme kuna askari mmoja ambaye alikuwa amekunywa hasa ni amelewa kweli yani. Wakati mama yake na Quinong kipindi hicho alikuwa ni mfanyakazi wa ndani ya ufalme huu. Ghafla askari yule alimuingia akamvamia, hatimaye akaanza kumlazimisha kumwingilia kimwili kwa lazima pasipo mapenzi yake. Hatimaye Quinong akajikuta kama anaambulia kipigo, hatimaye alipozimia basi ikampa nafasi askari yule akaweza kumbaka mama yule. Chiki mambo hayo. Hiyo ikampa nafasi askari yule akaweza kumbaka mama yule. Baadaye mama anajikuta kwamba tayari anapokuja kutaka kupiga kelele kuomba msaada, akaambia wako uje kusema nitakuua hapa wewe. Anakumbuka hivyo ambao ukitoa hisi mimi nitakuua, umesikia?
我不想留他，
Basi baada ya hapo alikuja kumpa siri mmoja kati ya wafanyakazi wenzake.
这就是天意。
Baada ya ujauzito wake kuweza kuwa mwingi zaidi, kumbuka aliweza kubakwa na askari baina hapa.
若是让别人知道了，
Sasa binti akasema nitamficha wapi mtoto wangu atakapozaliwa?
我会帮你。
Tabidi ni mhifadhi Big Boss asije kufahamu kama kuna mtoto niko naye. Basi mama ndo alienda akajifungulia kwenye kachemba kamoja ambao akawa anamficha kwa Quinong kipindi hicho. Alifichwa sana Quinong. Quinong.
怎么这么久才
Basi Quinong alikuwa anafichwa kwenye pango kila siku, mama yake anamletea chakula.
来，
Binti anadai kwamba umekaa mtoto anakuona umekaa hapo. Mama yake alikuwa anamletea chakula nje kabisa ya pango hili.
您的话一直躲在
Kabla alikuwa anafanya nini mama, nilikuwa na njaa jamani, mama nilikuwa na njaa.
来不出。
Umechelewa kuja leo jamani.
我的乖孩子，
Kwa nini sichanganyikane na wengine mama?
等娘攒够了钱，
Mama yake akamwambia mwanangu ni mtoto mzuri, jaribu kuweza kuvumilia kwa wakati huu mama yako mimi.
我苦命的翠农。
Kumbuka ni kumbukumbu ambayo Big Boss anaitoa.
娘，
Quinong anaitoa yani.
你好几 天
Sasa baadaye baada ya muda mrefu kuweza kupita mama yake akaweza kumuona.
戏了，
Hivyo binti alitoka kwa ajili ya kuwa na njaa, akaja kutafuta chakula huko ndani ya ufalme.
我
Baada ya hapo, wakati anapita pita analia njaa, anamtafuta mama yake muda mrefu.
娘，你是
Mama uko wapi mama? Ghafla na binti Mafangli alikuwa anacheza cheza peke yake.
要翠农
Na hapa ndo chanzo cha binti kukutana na Mafangli na kuishi katika ufalme kama ndugu yani.
过你，我在大漠里迷路
Akaambia bwana, nimekuona muda mrefu.
里来的。
Kama nimetoka kwenye maeneo ya jangwa huko, nimekuja huko namtafuta mama yangu hapa. Kaa basi njoo tucheze pamoja.
爹，
Sasa baada ya hapo wale urafiki wake pamoja na Quinong ulikuwa umeshaanza. Lakini ghafla mama yake alishangaa kuweza kumuona mtoto leo amekuja.
他没
Lakini mfalme anasema alipomwangalia kama mama yako yuko wapi, mama yake akamwambia danganya.
爷留下来。
Kwa mtoto yule akadanganya kama mimi sina mama, nimekutana naye tu nikaanza kucheza naye. Lakini Big Boss alifahamu huyu mtoto ni mtoto wa mzee mzima, yani binti huyo.
我就知道
Akasema siku ile mimi nilifahamu kabisa mama yako ni yule, lakini niliona nikulee tu kama mtoto wangu.
揭穿你们母女的关系。
Lakini baada ya mama yako anakuja kufanya kosa lenyewe kubwa kabisa, likampelekea kufukuzwa katika ufalme huu. Unalikumbuka?
是你娘干下那些傻事，
Kama nilipenda mimi kuwa baba mzuri kwako, na sikutaka kuweza kufuatilia mambo ya kipuuzi hapo zamani.
也 许你们这么一直好下去的。
Unamkumbuka mama yako? Mkawa wawili marafiki nyinyi, mnakumbuka? Sasa hapa ndo naelezewa kisa kizima. Baada ya mama yake na Mafangili kukaa hapa, Mama yake na Quinong alikujaga akaweza kumuua mke wa mfalme wa Big Boss.
夫人的首饰，
Alipokuja alimkuta mke wa Big Boss ameuawa.
你娘是无
Aliyefanya kile kitendo alikuwa ni mama yako Quinong, si ndio? Hapa ni Quinong anakumbushwa. Mama yake na Quinong ndo alimuua mke wa mfalme wa baba mzee mzima Big Boss. Na baada ya hapo ikabidi mzee mzima mlelee binti, baadaye akaja kutumia kama njia ya kuweza kumlipa. Kama najua mama ulimsaidia mama yangu, nafanya yote kumsaidia mama yangu kwa sababu aliweza kufanya kosa.
说出我是我娘的女儿。
Kaambia sasa kwa kipindi hicho kwa nini hukuniacha mimi?
灵儿他娘死后，
Hapa kila mtu alijua kwamba ni mama yako.
长的一段时间没有办法。
Sababu mama yako alipoweza kufa baada ya kupewa adhabu ya kifo,
那个时候，我希望你能用自己的方式去偿还你娘欠下的债。
nilitumai ni muda pekee wa kutumia kuweza kukulelea wewe kama mwanangu, kwa sababu tayari mama yako alishafanya kosa na ukapangilia mambo yote haya nikupeleke kwenye Nameless Television.
我明白，
Binti akasema naelewa. Kaambia lakini umekuja kuwa mtu mzuri, miaka 5 umekuwa mtu mzuri zaidi yani.
现在你可以走了。
Lakini nakuahidi kwamba,
我不走。
kaambia mimi siwezi kwenda. Kama binti akasema mimi siendi popote.
即便我不能为万马堂做暗探，我也
Kaambia baba uko tayari kuweza kuzungumza?
保证万马堂
Nimekuwa undercover miaka yote hapa na sehemu gani ya kuweza kwenda zaidi hapa?
的条件。
Nataka niendelee kubaki hapa, niendelee kuweka ulinzi katika ufalme huu. Kama unasema hivyo?
在锦毛他们四个人还
Kama mimi na yeye ni kati ya ndugu wawili yani, siwezi nikamwacha. Maana tayari bado niko hai kwa sababu nilimlinda binti huyu. Na mimi nitakaa na yeye hapa. Quinong aliomba sana hiyo. Basi Big Boss alielewa. Basi tuje upande wa pili huku. Binti ndo wakati anarudi baada ya kutoka jana kule kwa mzee mzima Fu Hongxue, ndo wakati anarudi hivi. Sasa binti amechoka, mzee anafika hapa.
怎么样？
Kamba Samia,
啊，没有。
kama ulikuwa wapi wewe?
那你先下去吧，别人。
Kama umetambua nini kwani? Kama hajaigundua? Basi akaweza kumwambia alikuwa ameweka mtofeki hapa ndani. Baada ya hapo binti alikuja kukaa sasa baada ya kutoka kwa mzee mzima Fu Hongxue kule kwenda kulala na Mr. Fu Hongxue. Lakini wakati anarudi Quinong alikuja alitambua mzee. Kaambia dada.
你
Binti alipotazama aligundua.
用的不错，
Kama ni mchezo gani unaocheza hapa ndani ya ufalme?
是我，
Kwani niambie ukweli.
我还以为
Kama uligundua mimi kama nilikuwa nakuona.
情面的份上，
Na nataka nikuulize swali, ulitoka wapi sasa hivi?
其实你根本就是想把我从无名居支走。
Kaambia ulikuwa hapa tuko katika mahusiano mazuri mimi na wewe. Ulitoka ukaenda kwa Nameless Television, si ndio? Ulienda kukutana na nani huko?
我去哪里？
Kwa nini ulienda kule?
你管吗？
Kaambia kuna mambo yangu tu ulienda kufanya fanya huko mwenyewe.
傅红雪了，
Kaambia naomba niambie unafuata nini huko? Ulienda kumtafuta Fu Hongxue,
红雪，
si ndio?
天你跟我说的话你自己都忘了吗？
Kaambia ndio nimekuja. Umeenda kumfuata Fu Hongxue wakati unajua ni mtu adui wa ufalme huu hapa.
对，
Kwa nini unanidanganya mimi dadangu? Uliniahidi kwamba hutoenda kukaa na Fu Hongxue, mbona umenidanganya?
甚至为了他，
Kama ni kweli nimekudanganya dada. Nampenda Fu Hongxue. Kibo. Na tayari huyu mtu yuko moyoni mwangu. Dada alimkata kofi mzee. Kata makofi mengi. Lakini mapenzi hayachagui baba. Yaani mapenzi ni ugonjwa wa ajabu sana ndugu zangu yani. Unapoangalia picha hii jifunze pia. Pia usisahau kusubscribe I say. Na ukipita bila kusubscribe ni kosa. Kama Mafangli.
小姐。
Sasa binti anakumbuka mara ya mwisho. Kaambia wale Mura Mungu anakuulizia huko nje. Alisikia akiwa anaitwa pale nje. Kaambia unaitwa pale. Binti anaanza kulia.
当然要去。
Anasema ni bado tunataka niende kwenda kwa Fushu.
我不会嫁给慕容公，
Kaambia lakini lazima uweze kwenda.
因为我已经不是处子，
Kama mimi sitaki kumuoa Murong Zhu kwa sababu mimi sio virgin tena, virgin yote sina tena.
是万马堂的大。
Yaani mimi sio bikra tena.
方灵
Kaambia ijalishi.
是已告，
Unamaanisha kama umekwenda kukalala na Fu Hongxue?
计其数，
Unafanya kosa gani ndugu yangu?
不能成功的和慕容家联姻，
Na atakayemtaka Fu Hongxue alimpeleka kati ni adui mkubwa wa ufalme.
万马堂气数尽。
Uone kwamba kigundika atataka kuwa kikuwa tayari ni adui mkubwa wa ufalme wa baba yako, maisha za kuanguka. Kwa nini unamng'ang'ania mtu huyu sana?
方灵，
Kwa nini unamng'ang'ania Fangling?
现在你就出
Kuwa mtu mzuri mdogo wangu.
去给宾客们敬酒，
Ondoka sasa hivi, nenda kakae na mume wako kule.
就当什么事情也
Nenda kawape watu wanataka waweze kukuona ukitembea na mume wako unayekwenda kuoana naye.
就说一些客人来迟了。
Kumbuka sherehe, wageni wamejaa hapa, hii itakuwa ni aibu kubwa.
这件事情
Nitakufundisha jinsi ya kubehave.
保密的。
Na kwa hii itakuwa ni siri yetu kati yetu wawili, sitamwambia mtu. Nenda kakae na wageni kule wakuone wewe.
公平。
Wageni wanataka kuweza kukuona mdogo. Kaambia sio fair dada. Ibidi amtie moyo mdogo wake sababu tayari ameshampenda Fu Hongxue na ndisi binti hapendi kuolewa na mtu yule. Kama wewe ni binti wa Makang, mtoto wa big boss wewe. Sasa binti maskini ya Mungu anajikuta analia. Do. Ni DJ Hero kama kawaida 0742 14 0165. Hakikisha una subscribe pale YouTube unapoenda kutazama picha hii. Tafadhali sana hakikisha una subscribe. Usiondoke bila kusubscribe. Basi turudi upande wa huku nje, wageni wanapiga ulabu usiku kucha mzee. Wanakata pombe, kata maji, kula pilau, nini kila kitu watu wanakula tu yani. Kwa sababu ya sherehe ya mtoto wa mfalme Mafangli. Basi ndio wakati anakuja kupita pita na wageni, kusalimia salimia wageni. Baina ya watu waweze kutambua, binti mzuri mwanangu yupo hapo, mtoto mkali huyu hapa leo nakwenda kufunga harusi. Sasa binti hamtaki. Liuniuni tu jamaa ili kasikia mkamate mtoto huyu hapo sasa. Mbona nakwenda kumuoa huyu wewe? Wakamwambia mpige busu, mpige busu. Mpige sasa. Jamaa anataka kumpiga busu lakini binti hampende unajua. Binti akamsukuma huko mzee. Maana amekosa adabu, na binti analazimisha.
别在这给我装！
Kama binti ana aibu jamani. Usio na wasiwasi, mpige busu huyo. Sasa binti akiwa amekaa hapa ampendi kinyama. Baadaye binti anaona kama ilikuwa ni ziaka tu, alikuwa anaibika pale yani. Basi picha nzuri kama hii ipo kwa DJ Hero. Ukitaka WhatsApp basi unashuka mara moja. Njoo WhatsApp nikupe picha nzuri zaidi ya hizi. Quality picha YouTube ni kwa DJ Hero peke yake, utapata popote pale. Zote hizo ni convert, lakini quality iko hapa.
不是，
Ghafla Gusani alikuja kumsalimia.
风沙，
Kaambia kwa nini hujaondoka?
我公孙段跟了你10年，
Kaambia nimekuja kukutembelea, nimeona binti una huzuni.
大小姐，
Na mimi sitaruhusu uwe na huzuni.
大老板给我的任务
Nimekuona baada ya pale umekuwa ni mtu mwenye huzuni na mtu ambaye unaonekana unaumia moyoni.
10年了，
Big Boss, kama upendi ndoa, Big Boss airishe.
但也算是鞠躬尽瘁。
Tayari ni miaka 10 tuko pamoja mimi na wewe.
我却要眼睁睁的
Lakini sasa hivi naona mimi nimekuwa kama vile si msaada kwako tena. Sasa mzee mzima bodyguard wa binti ni huyu, kumbuka.
大哥，
Lakini binti ilibidi amwambie kitu kimoja.
你跟 在我
Kaambia najua tumekaa miaka yote tumekaa pamoja kila siku huko upande wangu.
不让我受到一点伤害，
Lakini yote siku yote kwa kuniangalia mezani wakati umeweza kuisha wewe kukaa kunitazama mimi.
很多事情由不得我，
Sasa hivi mimi ni binti wa Makang. Kuna vitu vingi vya kuweza kufanya baina yangu mimi pekee.
就好像在
Kaambia sasa mbona unalia moyoni, naona unavuja damu ndani ya moyo, yani unaumia moyoni.
能够让你脱离苦海，
Unajua maumivu yangu ni maumivu yako wewe pia.
又当如何？
Tumekaa wote miaka, sitaki mtu aweze kukuumiza. Niko tayari kupoteza hata maisha yangu kwa ajili yako.
杀掉慕容明珠，
Kango sio unamaanisha nini kusema maneno kama hayo?
能这样做。
Nitamuua Mrongo, akamwambia usiende kumuua.
你了，让我去吧。
Kama nakuomba nikamuue, naomba. Binti akamwambia hapana. Ukimuua hauwezi ukanifanya nikawa na furaha.
大
了慕容明珠，
Kama binti, hata kama ukimuua Murong sitakuwa na furaha jamani.
还会有第二个慕容明珠。
Sababu bado atakuwa ni mtu wa pili atakayekuja tena kuniumiza moyoni. Do, binti anaongea maneno mazito leo. Se.
你对
Binti anajua zamani hizo ilikuwa kama binti alikuwa mwanamke alikuwa na ruksa ya kuongea maneno mbele ya baba yani. Binti yani unachaguliwa mimi wa kuoa, so wewe unatafuta nayo, so una haki ya kupenda wewe kama wewe.
我要开始，我给你存
Kwa binti alikuwa anamuelezea kitu halisi.
到我婚礼结束，
Kama miaka yote nimekaa na nimekuandalia vitu vizuri kwa ajili yako. Nataka nikupe ukafunge harusi yako, ukae na mke wake na familia yako, nimekuandalia vitu vingi zaidi.
过日子。
Nataka wewe ukaoe, ukawe na mke, ukawe na watoto, ukawe na maisha mazuri. Mimi tayari nishakuwa.
哥，我想一个人好好的静一静。
Kaambia pia Nataka uweze kuniacha mimi peke yangu kwa wakati huu. Kuna vitu vingi naweza kufikiria. Ila kama kuna zawadi nimekuandalia ukaishi maisha yako. Basi Gusang alitoka. Upande wa pili huko mzee mzima Feng Shu, yeye yuko jangwani huko mzee peke yake. Yeye anapenda kukaa peke yake peke yake tu. Ghafla wakati anapiga piga hivi mzee, kuna watu waliamka mzee. Kumbuka Quinong alioda Fushu akamatwe. Cheki mambo hayo. Fushu amesimama mzee, kuna watu wamesimama kwenye maji mzee, anakuja kumfuata hapo jomba. Hey, kamkamata Feng Shu kwenye mnyororo hapo. Cheki mambo hayo. Wanamfunga kudu leo sasa, wanataka leo amuulia hapa, wametumwa amuue yani. Fushu anakufaga hata. Wametumwa mzuie amuue na kama wanaogopa kama vile atasababisha maafa kwenye ufalme huyu. Kwa wanamfunga aswa. Hamna mahali anaenda, afu zinachuka njembe kwenda kumkatakata. Cheki mambo hayo mzee. Naweka maiki pembeni, baba shuhudia kipigo hapo jomba.
你们是万马堂的人，
Kaambia naye mwatuma mfanye kazi.
我们大小姐下了死命令，
Ni watu kama Fushung.
我们万马
Hii ni tunaambiwa tukuue wewe kutoka kwenye ufalme wa 10,000 dollars. Kaambia mbona naonea huruma ndugu zangu? Atavamia. Sasa washazoea kishaambiwa vamia tu, wanavamia ovyo ovyo mzee. Wewe yo. Hawamjui jamaa eh. Jamaa wanaambiwa ni ana nguvu balaa. Kwanza alipanda hapo juu kwanza kuharibu haribu hiyo minyororo mzee. Cheki mambo hayo. Alafu akaanza kuwaondoa mmoja mmoja yani. Kimya kimya. Cheki mambo hayo mzee. Asante. DJ Hero kama kawa ndani ya nyumba kwa 0742 0742 14 01 65. Mawashi ya shingo tu mzee. Piga vichwa hivyo mzee. Utapona mzee. Cheki mambo hayo mzee. Askari wa 10,000 dollars waliona moto hapa. Leo waliona moto hapa. Halafu wanazidi kuja wengi, mzee wako wengi kinyama. Leo ametuma muondoe mzee mzima mzee. Kafika kamweka kati mzee. Cheki mambo hayo. Sasa wako mekucha leo jomba.
同学，这一路上大小姐让我们阻拦你，让我们看看你能
Akamwambia Fushu. Ani leo lazima tumje kukuzuia wewe, tuone kama utaweza kuondoka hapa leo.
一起上。
Leo uendi mahali. Kaambia nyie mko wangapi? Mnanivamia, mvamieni kwa pamoja. Ai. Oh, jamaa akivuta panga namna hii mzee, uogope zaidi. Maana kumbuka ametumwa aweze kuua.
大老板已经在，
Wakati wanaendelea kupiga story, wanajua kuna amani, Fushu washazuiliwa kila kitu. Wanaendelea kupiga story.
什么意思？
Kama Big Boss anakusubirieni ugeni kule ndani.
麻烦各位，全卸下来。
Sasa hii sehemu naambiwa hii sehemu ni ya mfalme na kaka mfalme tu, kwa mruhusi kuingia na silaha yoyote.
你没看见背后那
Kaambia hapa mtu wote aingie na silaha.
藏风阁
Kwa kila mtu anayeingia hapa silaha anaweka pembeni, sehemu inaitwa Hidden Blade, na kwenda kuonana na mfalme.
钱尖的都必须收。
Huu ndio upande wa ukweni eh? Sasa kumbuka hapa ni sasa na upande, yani upande wa mzee mzima wa mzee ambaye anakwenda kumuoa binti. Kwa sababu ni ukoo wao, anataka kuingia kaongea na mzee. Sasa unapita hapo unaweka upanga pembeni, alafu unapita ndani.
干嘛？
Sasa huyu ndio bwana harusi sasa mzee naye ana kiburi.
带着兵人，
Yaani mimi nitoa upanga wangu hata mimi ndo nakwenda kumuoa binti huyu wetu.
你玩笑！
Nitoa upanga wangu.
我是你们万马
Kaambia ndo sheria, mimi sijaitaniwa na watu kama nie. Sasa anapopoka upuuzi, kumbuka ni muni muni ni muni muni kinyama.
规矩
Sasa naongelea askari vibaya hawa hapa.
啊，不就是个死人牌位吗？我告
Kama maanisha nini nataka muweze kuwa mmekufa nini?
我的剑，
Kama umtii sheria unaambiwa. Toa uswadi wako hapa nje.
用不着带刀带剑。
Kama mimi nitakwenda nao ndani.
下，
Kama basi kama unataka mimi nakwenda kumuoa, nakwenda kuwa mfalme hapa sio muda mrefu. Kwa nini mnanizuia nisiingie na swadi hapo ndani? Sasa akaleta kiburi, unaona eh? Kanyang'anya uswadi mzee wewe. Alafu uswadi ukakatwa katikati. Hapa kuna ubishi hapa. Hapa kapewa ile kipisi mzee. Kwa sasa unaweza kwenda na uswadi wako sasa hivi. Sasa jamaa alikasirika kinyama. Yaani anafanya dharau naye amaanisha dharau mzee. Hii ni dharau kubwa kinoma. Ah, chukueni, chukueni, chukueni. Hii nimekupa zawadi, yaani nimekuwa mpole.
傅红雪来了，
Ghafla mzee akasikia Fusho amekuja mzee.
他也敢来。
Oh. Sasa wanamjua mzee, kwaona wanamzingira mara moja. Fusho umekuja? Mbona tulitumwa azuiliwe, imekuwaje amekuja hapa mzee? Huyu azuiliwagi. Sasa ninakuja nataka apite mpaka ndani yani. Wala ana wasiwasi wa mtu anaweza kumzuia. Sasa kila mtu anajiojoji, tunafanya nini hapa?
Anapita tu wala na wasiwasi huyo. Kafika mbele kabisa.
这小子刀太快。
Kaambia tutamzuiaje jamaa na uwezo huyu? Uswadi wake yuko fast, hatuwezi kumzuia, tunafanyaje?
哎，
Unataka kufa wewe? Ghafla kasikia mwacheni aingie.
我接你没有接到。
Kaambia Fushu, tulituma watu wakuzuie wewe, mbona tujaenda kukukuta? Tulikuja kukupitia pale nyumbani tukubebe kama mgeni rasmi, nani mmoja kati ya wageni rasmi hapa.
的刀。
Lakini hatujakukuta nyumbani.
为什么？
Kaambia basi weka uswadi wako chini kama unataka kuingia hapa ndani hapa.
谁说的？
Silaha ziruhusiwe huku ndani.
这把鬼头刀。
Kaambia nani amesema hivyo? Kaambia uswadi wangu hautokaki kwenye mkono wangu kabisa. Kaangalia uswadi wake mzee.
有刀就有人，
Kaambia uswadi wangu hautokaki kwenye mikono wangu kabisa.
我若要抢，
Yaani kuchoma maana yake ni damu tu, inafuata damu ya mtu yani.
刀在人在。
Kaambia tumekwambia uswadi wako lazima uache hapa, uruhusiwi kupita bila uswadi hapa.
今晚万马
Kaambia uswadi huu ukichomoka hapa, hawezi ingia ndani bila huo uswadi. Weka uswadi chini unaingia hapa ndani.
你正合适，
Kaambia kama hutaki tutavamia.
把他拿下。
Nadhani kama unazuia wewe mzee. Mkamateni huyo. Sasa wanapenda kumweka chini, akasikia mwacheni. Sauti itoka ndani mzee. Alikuwa ni big boss mwenyewe. Kumbuka mission ya Fushun ni kumuua huyu mzee. Kaambia nauliza samahani kwa wote, mwacheni huyo shujaa mdogo aingie. Kaambia naitwa Fushun mzee.
红雪，
Kaambia naitwa Fushun.
有关你的事，
Kaambia kwa hiyo ndo Fu Hongxue, nimesikia nimekuwa nikusubiria muda mrefu, nasikia habari zako nyingi sana.
我也早就家祭奠先祖的日子
Pia nilitamani sana niweze kukuona wewe Fushun leo, lakini leo bahati nzuri nimeweza kukuona.
结束之后呢，我再好。
Hivyo Fushun, naomba tafadhali sana, ukipenda unaweza kuungana na sisi
请。
kama unavyodhani. Kaambia tafadhali karibu ndani. Mzee alimkaribisha kwa hekima nzuri sana. Nakumbuka mzee mzima ametumwa kumuua huyu bastard. Kwamba huyu ndo amehusika na kifo cha babake.
我就不能带。
Basi akaingia ndani. Yaani huyu mjinga ameruhusiwa kuingia na ndani, alafu mimi mmenizuia nisiingie na uswadi, si ndio?
见王人亡。
Jamaa kaambia wewe mpango wako umeishaisha, hii ni mada nyingine haikuhusu wewe. Paka acha hapo nje mzee. Mnanikia dharau nikiwa mfalme nyie. Basi tuingie bado ndani. Walipoingia basi mlango ukafungwa. Lakini binti Kuinong'o alikuwa amekuja anafuatilia kwa nyuma.
再也走不掉了。
Kaambia yaani umeingia ndani lakini utakuwa tayari kuweza kuondoka hapa. Binti bado mpango wake kumuua Fu Hongxue uko pale pale yani pale pale. Basi wanafika pale kuna abudu wanaabudu. Lakini jamaa wako amesimama kama sanamu, hata abudu mzee. Sasa kila mtu anatoa heshima, inaonekana kuna nini, kuna mwili wa shujaa ambao unasemekana ni shujaa alikuwaga hapa. Hasa hapa tunafahamu kitu siku ya leo. Tena mambo hayo.
是我的大哥白天宇的
Anasema huyu ni Brother Bai Tianyu ambaye alikuwa zamani shujaa tunayemkumbuka hadi siku ya leo, ambaye alitakiwa awe hai miaka 45 imeweza kupita tangu auawe na watu wa Demon Sect, ambaye alimuoa binti yangu mimi hapa ambaye ni Lalinga.
是很高兴。万马堂本是哥武功，世间也唯有他的刀。
Kakaangu alipambana, alikuwa na uwezo mkubwa wa kupambana, hatimaye akawa ameweza kudondoshwa leo na mtu asifahamike ambaye ni mfalme wa Demon Sect hawa waweza kununulia kakaangu kipindi hicho, anadai Big Boss.
家业，所以改天带大家来这儿，就是想告诉大家，
Kama lakini nibadilisha leo nikaita sehemu hii kuwa 10,000 Hall, ambapo mwanzoni ilikuwa inaitwa Jahu, lakini ufalme huu unashuhudia leo kila kitu juu ya uwepo wako wewe.
湖能有今天，曾经有一位顶天，他值得。
Alikuwa anazungumza maneno hayo mbele ya kaburi. Sasa anapomaliza kuzungumza mzee, sasa jamaa yako naye anasogea pembeni. Sasa leo tunapata story halisi. Msiki mambo hayo. Huyo huwa tiye aliyekufa ambaye kakake na mzee mzima Big Boss alikuwaga babake na Fu Hongxue. Fu Hongxue akapitiliza moja kwa moja mpaka mbele, akafika akapiga magoti kabisa. Cheki mambo hayo. Kila mtu anamshangaa jamaa anafanya nini? Asante. Alipofika hapa hivi alitoa heshima. Maanake huwa tiani babake aliambiwa na mama yake ambaye ni baba yake aliuawa na watu hawa. Lakini katika ufalme huu tutapata story nzima tu na DJ Hero kama kawa. Unasemekana kwamba Demon Sect ni aina ile ya ambao waliweza kuuawa wote. Fushu ni mmoja kati ya watu hao. Ilikuwaje ikawa hivi? Tupate story sasa hapa.
放肆！
Alisoka, unaenda wapi Fushu? Akachukua ile bango ambayo ni kama msalaba wa hizo enzi hizo, Big Boss anamtizama tu mzee mzima.
下是怎么死的？
Kisha akaonesha akasema, Hirobaya alikufaje?
要当年的萨满天狗所杀。可是
Anasema aliuawa na Heaven Dog wa Demon Sect.
你不得
Kaambia uliona kilichotokea? Wewe ni nani unajaribu kuuliza swali kama hilo? Boss akamwambia acha aulize.
所见，要不是我大哥保护，
Kama nimemuona mwenyewe kwa macho yangu wakimuua mtu huyo mbele ya macho yangu au Demon Sect ambao tunawaita Heaven Dog.
在那这件事，
Kaambia unataka kuniambia kidogo wakati huo ilikuwaje?
但逝者 一
Kaambia kila siku ilikuwa ni kama night, kama ndoto ya usiku.
的生者，
Jambo kama hili kuweza kutokea.
当时发生。
Kila mtu anaulizana huyu jamaa anauliza maswali gani? Hapa lakini nitakuwa nitawajibika wakati wote kitakaza kuulizwa, maana mimi ndio nilikuwa kipindi hicho.
20 年前下着大雪，
Mimi peke yangu ndio niliweza kuwepo hapa.
我与大哥一家人在梅花庵里没吃酒。
Nataka nianze kuonesha kiukweli kwamba mimi na yeye tulikuwa tumetulizana tu kwenye maeneo ya huko upande wa nje. Sasa akaanza kutoa story. Nilikuwa nikinywa na kaka yangu vizuri kila kitu. Tukipeana habari mbili tatu baina yetu, tukipiga cheers.
大哥，我在干。
Kipindi hicho akiwa yuko hai, ambaye ni kaka yangu mimi. Wakati nampelekea bakuli kuweza kunywa, ghafla kuna mtu aliweza kuingia akatua juu ya dari hapo. Akawa ameweza kuua watu. Asema kwa sababu yeye alikuwa ni kaka. Haitiobai ndio huyo hapo. Ghafla akapita mzee mzima wa Heaven Dog, inasemekana huyu ndo alikuwa muuaji wa Demon Sect. Akaanza kuua walinzi waliokuwa karibu yao pale. Kumbuka hii ni story ambayo Fu Hongxue anapewa na mzee mzima Big Boss. Anasema Demon Sect alikuwa anatumia mapigo ambayo ni tofauti, wana uwezo wa kuganda hewani kama hivyo yani. Baada ya kusoma hapo kwa muda mrefu, alitulia kwanza hapo. Kakaangu ambaye ndio huyo tena ambaye amekufa, alichomoa uswadi ili kwenda kukabiliana naye, na mimi pia nikachomoa uswadi vile vile. Kipindi hicho huyo Tiang ndio huyo hapo mbele na Big Boss ndio huyo upande wa nyuma. Basi wakakwenda kuanza kupambana na mzee mzima wa Demon Sect ambao alikuwa anaogopewa sana kipindi hicho. Akasema ikabidi mimi niende kupambana naye kwanza. Wakati huo Hiyatubai alikuwa yuko chini. Alikuwa anatumia mapigo ya kichawi chawi mengi zaidi. Ndio maana wakaitwa Demon Sect. Yaani mapigo ya kimapepo. Cheki mambo hayo. Anasema kwamba hawakuweza kumuona alitoa nyuma yake. Kwa alikuwa akizidi kuweza kupambana kwa muda mrefu. Huku Hua Tiang akiwa anatazama. Ambaye ndo aliyekufa, ambaye ni marehemu sasa hivi. Alikuwa anatazama wakati na yeye pamoja na mzee mzima alikuwa anapigana. Hua Tiang ndo huyo hapo. Anasema mimi nilipigwa nikadondoka chini. Maana yake alionekana kuweza kushindwa. Sasa wakati huo ndipo kakaangu akaingilia ile swala, ambaye ni Uba Tiang. Anasema jamaa wa Demon Sect akawa ameonyesha dharau, akavuta upanga namna hii. Wakati huo mzee mzima aliporuka kuja kunimalizia, ndipo kakaangu akaweza kuingilia. Kakaangu ndio huyo aliweza kuingilia, akaweza kuweza kunisaidia. Cheki mambo hayo. Anaendelea kusimulia. Huyo sana babake na Fu Hongxue wa zamani hizo, japo kwa Big Boss hajafahamu hilo swala. Cheki mambo hayo. Hua Tiang alijaribu kuweza kupigana na mzee mzima Demon Sect, lakini naye anaonekana kwamba aliweza kuonekana kuweza kumshindwa mtu huyo. Ndipo alipogeuka, ulinzi ukazidi kuweza kuongezeka mwingi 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 zaidi. Cheki mambo hayo. Ndipo jamaa aliposepa akapigana kwanza na kikosi cha walinzi akakimaliza within dakika 10 tu, dakika moja tu akamaliza wote. Basi akazidi kuendelea kuweza kupigana naye kama hivi. Akatiwa anasema kama mimi nilikuwa kwenye hali mbaya, nikimshuhudia kakaangu akiendelea kuweza kupigana na Demon Sect. Yaani ghafla alipotea na hatimaye aliweza kurudi kivingine. Ndipo alipobahatika kuweza kumkamata kakaangu ambaye ni Huba Tiang. Asa mbele ya macho yangu nikishuhudia aliuawa mbele ya macho yangu kakaangu Huba Tiang na hawa watu wa Demon Sect. Akaweza kuiaga dunia. Cheki mambo hayo. Basi na mimi nilikuwa nikitazama mbele ya macho yangu, hatimaye alikuwa ameweza kujigawanya kuwa kama wanne. Hatimaye baada ya kusababisha kifo, niliwaona hatimaye aliweza kuondoka. Alimalizia story Big Boss akiwa anatoa story kwa namna hiyo.
叫天狗的魔 教萨，穿墙遁地，
Sasa mimi wakati huo nililia sana kipindi hicho baada ya kakaangu kuweza kuuawa mbele ya macho yangu.
那刀快如闪，
Hao watu waliweza kumuua kwa sababu alikuwa swadi wao walikuwa ni kama radi, yaani wanapiga swadi faster kama radi.
击出了13招杀。过了这么也早已下了地狱。
Na hivyo ndivyo ilivyotokea.
今日
Na tayari Heaven Dogs wote wameshaweza kufa tayari, tumeshawaua.
现那
Hakuna Heaven Dog wa Spine ambaye amebaki hata mmoja, sababu tuliungana vikosi vya ukoo mzima kuweza kuua Heaven Dog.
你说的魔教天狗，还是死在你的手里。
Kama umeongea kuhusu hivyo na nimekusikiliza, unawezaje kujua kwamba Heaven Dog alikufia kwenye uwezo wako wewe hapo?
我们万马堂
Unasema uwezo wao ulikuwa ni mkubwa baina yao na wewe. Yupi alikuwa na uwezo zaidi kati ya Demon Sect au nyie?
魔教教主连 同
Na kama ni hivyo, mliwauaje?
歼灭其众。
Anasema tuliwaungana koo nyingi zaidi tukaweza kukabiliana na kikosi cha Demon Sect.
天狗谁的功夫更胜一筹？
Kumbuka Fushun ni Demon Sect, alikuwa anasikiliza hiyo story. Cheki mambo hayo.
在江湖道义面前，邪不胜正。
Anasema kuhusu baina ya mimi na yeye kuweza kufahamu kati ya mimi au nani ana uwezo, hiyo siwezi nikakwambia Fu Hongxue.
白大侠的那个凶手，
那个人一直戴着面具，
Kaambia Irobai alionekanaje huyo muuaji?
真实面目。
Akasema alikuwa amevalia mavazi meupe na amevaa na maski pia. Kwa hiyo ulimuona?
面具后，
Kama sura sikuweza kuiona, maana kilichokuwa nyuma ya mask sikuweza kukiona.
提糊涂的狗模样。
Kaambia huyo mpuuzi atakuwa ni nani huyo? Fushu baada ya kumaliza kuuliza maswali alirudisha. Kumbuka ametumwa kuja kumuua huyu mzee, kwa hiyo alikuwa anachunguza kwanza, alikuwa anataka kujua kwanza ili kuwaje. Alimcheki mzee, alimfikiria huyu ndo nimetumwa nikuue wewe eti. Maoni akawa anajiambia namna hiyo. Basi tuondoke upande huo tuje upande wa pili huku. Mzee mzima Big Boss akiwa watu wakiwa wanaendelea kupiga piga pombe mbili tatu hapa. Yeye Kaila inabidi amtembelee mzee mzima Fu Hongxue.
我来陪。
Muda mrefu kupita.
你叫陆小佳来。
Ambaye si mbona uko peke yako asiyotaki company.
小家的剑还是
Kaambia kila siku nakwambia tukae company tupeane peane mawili matatu. Mbona unaonekana kuwa mkimya?
叶开手中的飞刀呢？
Kaambia mama umefanikiwa kuweza kumuua ule mzee wa Swadi. Mbona umekuja hivi hapa?
雪，
Ameshindwa kukuzuia inaonekana. Kaambia Fushu,
不，他让我给他女儿马芳玲做保镖。
kama Kanga alienda kuniona mimi, akaniambia ni wewe bodyguard wa binti yake.
如果婚礼上发生，站出来的，
Kwa hiyo chochote kitatokea kwa binti yake kikiwa kibaya, tunaweza tukawa maadui mimi na wewe, kwa sababu binti atakuwa mlinzi wa binti huyo.
他要兵刃相。
你现在就
Naogopa kwamba ataweza kuonana tena mimi na wewe huenda.
傅红雪，我们依然还可以是朋友。
Unaweza kuniambia kwa nini uko mpweke kiasi hichi?
明天就
Sisi hatuwezi kuwa marafiki tena.
你们安
Sidhani kama tutaweza kuwa marafiki tena kwa sababu hii kazi nimeshapewa tayari nitaweza kuitimiza ipasavyo.
荡气江湖，你有一身本事又有
Yoyote atakayemkaribia binti basi mimi nitahusika naye, maana tayari nimeshapewa mamlaka hayo.
我打赌，你肯定没有见过洛阳的牡丹花海。
Kwa nini usichukue mawazo mengi ukakaa ukapata burudani duniani ukakaa kwa raha?
你要不要见一下马芳玲？
Au unaonaje wewe? Sasa jamaa kono jamaa anaongea sana. Kama unataka kumuona Mafangli kidogo eh? Lakini bado unaonekana kuna mtu utakuja kuwa mke wa mtu. Bado kidogo anaenda kuwa mke wa mtu mzee. Fushun ilimuuma akaondoka. Maana yake Fushun naye anampenda binti. Lakini upande wa pili Quinong mzee mission yake ni kumuua Queen. Akati tamaa, anataka kumuua. Sasa leo wakati mzee mzima anapita, binti akavuta beto huyo mzee. Akaiweka sawa. Anataka kumuua Fu Hongxue, anajua ni adui mkubwa. Yaani akili yake yote ni kumuua Fu Hongxue. Check mambo hayo. Binti akaendelea kumfuatilia kwa nyuma.
傅红雪少侠，
Kamba Fushun Quinong.
是，不过
Ilo Fushu yuko hapa. Kama ameweza kwenda na hii njia hapa. Baada ya kuuliza akaelekezwa njia ambayo Fu Hongxue ameweza kwenda. Kwa hiyo binti kabidi aweze kumfuata. Binti akaenda, lakini Fu Hongxue anapita pita zake kama upande wa pili huku. Hasa kuna yule nyoka ambaye ana sumu yake ndani. Sasa akimuona huyu nyoka au nyoka akiwa karibu na yeye, lazima anabadilika kuwa monster. Cheki mambo ya mzee. Akimuona tu huyo nyoka namna hii, anabadilika kuwa nyoka sababu sumu yake iko ndani. Kwa hiyo hataki kukutana baina ya sumu ya huyo nyoka na yeye. Ghafla kuna mama alikuja kwa nyuma na alimchukua Fushun akampeleka mbali. Akaenda kwa sababu mama anaonekana anaijua hii issue ya Fu Hongxue. Anaifahamu. Basi akawa akimbembeleza bembeleza akimweka atulie.
没事。
Akijaribu kumcontrol kwa jinsi ambavyo yuko. Akamwambia usijali, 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 itapoa. Ameshaondoka. Nimeshamuondoa. Kuma anaonekana ni anafahamu mambo kuhusu hii. Kumbuka alishafukuzwa kwenye ufalme binti huyu, kwa hiyo hajaondoka bado, yuko anarondoni hapa. Alikaa naye kwa muda mrefu akimpoza Fushun asiweze kubadilika zaidi. Ghafla mzee Yunangu alikuwa anafuatilia lile swala. Jomba, Alicheka sana, nani yule ambembeleza Fu Hongxue ni nani? Mama alikuwa amevalia kitambaa, alipomuona alichofanya mama ni kukimbia tu hapa. Asije akafahamika ni yeye, maana mama alishafukuzwa huyo. Alikimbia akamwacha Fu Hongxue pale. Mama alipogundua kwamba Fu Hongxue kwenye hali ya usalama aliondoka. Binti hakujua anakwenda. Kumbuka Fu Hongxue akiwa katika hali kama hii hakutambui wewe ni nani. Umeona eh? Cheki mambo hayo. Binti akafika hapo pasipo kuweza kujua lililomjiri mzee mzima. Sasa binti anakwenda hivi mzee, akavutwa na Fu Hongxue mzee. Fu Hongxue akamwangalizia mzee. Binti anambia unafanya nini wewe? Unafanya nini Fu Hongxue? Kaambia Quinong nilijua ni wewe. Sasa akamkamata Quinong pale chini. Cheki mambo hayo. Kaambia nilijua pia ni wewe. Fu Hongxue anaongea, kumbuka hajielewa ikiwa hivyo. Kaambia nakuomba uondoke sasa hivi, ondoka Fu Hongxue. Quinong ondoka sasa hivi. Hapa ni msala jomba. Akikurupuka inakuwaje? Ghafla akawa ameweza kupoteza fahamu ghafla. Binti akaona hapa ni kumuua. Acha! Mafangilia alishafika jomba.
因为我
Unataka kufanya nini?
凤麟，你听我说，
Kaambia unajua nampenda wewe. Kaambia nampenda, unajua nampenda.
你才不有蛇心，
Kama uso binadamu ni monster huyu. Umeona amebadilika amekuwa monster hapa. Kaambia sitakubali umuumize hata kama ni monster. Sababu nampenda, nishakwambia kila siku. Achana na mtu huyu binti.
不要再执迷不
Mafangilia tena huyu mtu ni muuaji, acha nimuue.
还执迷不悟。
Acha nimuue bwana.
我不知道傅红雪做，
Kaambia unafanya vitu vibaya unakosea wewe.
不管了，你恨我一辈子。
Kaambia acha nimuue. Huyu hafai kuwa na sisi kabisa. Tumuue huyu, huyu ni adui wa babako huyu. Anataka kumuua babako, ndio nimuue sasa hivi. Huwezi nizuie. Binti anataka kumuua mzee. Ah wewe mapenzi mazito wewe. Kaingia mzee ugomvi ukazuka mzee. Au muui mtu yoyote hapa. Kibima. Hapa kumekucha jomba hapa leo. Hey, leo kuna someka mzee. Binti anamtetea mzee Fu Hongxue, hataki Fu Hongxue aguswe mzee. Hey. Hata kama ashajua ni baba ni ndugu yani, ni adui yake yani. Hatimaye leo mpaka binti leo anaamua kumchoma dada yake, leo anamchoma mzee. Nimotea alimuonja pale kwenye moyo. Binti akamwambia wewe, haya ndo mapenzi mzee. Mapenzi yanaga msala baba. Mapenzi ya msala yanaitwa mzee. Mapenzi kwa sababu mapenzi leo anamwekea dada yake kisu leo, amemchoma, amemtoboa kidogo. Kamuonja yani. Hiyo ni kama onyo mzee.
我爹教我的这招长虹贯日，
Kaambia nilikupenda kama dada yangu, lakini sasa hivi bora tukae mbali mimi na wewe.
刺对手心脏的。
Yaani moyo wangu hutaki kuweza kukuona. Alimtoboa mzee. Chomoa. Unajua akuamini mzee. Alafu ndo maskari wanafika wakati huu.
我没事。
Kaambia ulikuwa uko sawa wewe.
通知万马，这个女人要是再敢踏进万马堂，
Kaambia niko sawa brother Gangsan. Kama Tansa ndo sasa hivi sitaki kuweza kukuona kuanzia sasa hivi.
下至
Huyu mtu akiingia kwenye ufalme wa Tesaloni mumuue, hatumjui tena huyu. Kuanzia sasa hivi na kuendelea, nikikuona nitakuua mwenyewe. Mimi alisema sawa, mimi nitaondoka.
后，我不会再进万马堂半。
Kaambia kuanzia sasa hivi na kuendelea sitakanyaga kwenye ufalme wa 10,000 dollars tena.
以后你是死是活，
Na sitaki kuweza kuinteract na wewe tena.
再过问。
Wewe ishi maisha yako, nikifa wacha tusijuane tu. Alitoa ile siri mzee ambayo amepewa miaka yote anaitumiaga ile nembo. Alitupa binti. Maana kila siku ameishi kumlinda binti yule, lakini binti leo anamtetea adui. Na binti akaamua kuchapa mwendo mzee. Kasepa. Lakini yote kwa sababu ya mapenzi, binti anampenda Fu Hongxue. Cheki mambo wewe mzee. Mashine inazidi kuwaka moto, inazidi kwenda mbele mzee. Usikose picha hii, ni shida yani. Binti alikuja alikunywa pombe mzee.
不是。
Mzee anaambia binti, shida yako nini wewe?
有什么区别？
Kaambia shida ni maji au ni pombe nakunywa kama maji?
别人把你当树，有什么办法？
Kaambia ina tofauti.
我是个开酒馆的，但是我滴酒不沾，你知道为什么吗？因为酒不能解决问题，它只会拖延解决问题的时间。所以，你若是真想解决问题，就不要喝酒。
若是真像你所说，喝酒能够推迟解决问题的时间，那我宁愿喝光世上所有的酒，这样这些问题
Sasa binti leo alieleza mengi.
就都不用解决了。
Ama ameshangaa matatizo gani ambayo yananifuata mimi.
我想这事
Usisahau DJ Hero kama kawaida ndani ya nyumba. Namba za simu ziko kwenye runinga, basi fanya kazi hapo.
别扭了。
Kitaka simu basi uko pande za Boma, basi hakikisha unaniona, tunakuuziana na kuuzia picha hii hapa. Na kama uko mbali basi unaipata pia kupitia WhatsApp.
永远都不会再
Bila kusahau DJ Hero sasa inapatikana Facebook kwa jina la DJ Hero kama kawaida.
有相聚，有
DJ Hero namba zangu za simu utaziona pale. Basi hakikisha unanitafuta tuende sawa.
你说的对，
Kama kuna kitu ambacho nimekishangaa sana leo.
没有相聚，
Alichosema yuko sahihi.
哪来的别离？
Sitaki kukutana naye mimi hapa tena. Jamaa tutengane.
若是当年，
Mzee akamwambia kwa namna hiyo utabidi tutengane tena leo. Alo, huwezi amini naambiwa. Anasema labidi waweze kutengana. Basi hiyo ikiwa ni sehemu ya 16, basi tukutane.